Kwa hiyo sijui mnaelewa vizuri. Kwa hiyo ugumu wa maisha nao, kampeni ndio hizo hapo zinakwisha. Mtu mambo ni mio, ni lazima wawe na nini? Wawe lip gloss ni shilingi 20,000 tu, mnazipata kwa mawakala wote Dar es Salaam nzima zipo. Kariakoo ndo zimejaa, tuna mawakala zaidi ya 20 huko. Kwa hiyo kwa kwenu wale wateja wa Janel Store, Janel Store wanazo, ni wakala wetu mkubwa Kariakoo na watu wengine. Turudi kwenye mada. Guys, unapokuwa umefanya kitu chochote, sasa kitu kizuri. Mimi jana nimefurahi hilo tukio alilofanya kwa sababu hii story iliyonitokea mimi ilimtokea nani? Iliwatokea hata DO. Yaani mtu ukiwa umetengeneza brand kubwa, akatokea mtu mwenye umaarufu ambaye yeye umaarufu wake kashindwa kuutumia, umaarufu pwapwaza, lazima afanye kitu kama hicho. Which mimi sikuumia. Zaidi zaidi niliona kumbe ameona nimefanya kitu na kimemtrigger kwenye moyo wake, akashindwa kuvumilia hadi akaenda kuigiza kama anaitupa lip balm yangu chooni. Baby girl, mimi sio yani sio tu angeitupa chooni, angeinyea kwa juu pia. Mimi nilikuwepo hai jari, kwa sababu kwanza nimezindua lip balm zangu in a very classic way za kumshinda yeye mwendawazimu mchafu asokuwa na akili timamu. Toka awe maarufu jina halijawahi kumsaidia zaidi zaidi ya kumfedhehesha. Msichana mzima hana uwezo hata, hebu sogea hapo hivi, hana uwezo hata ya kuturn back kamera yake, akaingia live aka turn back kamera kwa subiri ni wa turn back kamera. Kuna ku turn back kamera ghafla, unaweza mambo jamaa nao TikTok jamaa nao ina vishindo lo ha, sio unaelewa vizuri, hawezi hata ku turn back kamera like this. Where should I turn back this camera? Roll flip camera, maybe like this. Umeona eh? Uwezo wa kulala sehemu safi kama hivi hana. Umeona where I am sleeping, darling. Hiyo ni stress ya pili. Cha tatu, yeye na jina lake mpaka sasa hivi kawahi kwenda kutambulisha hata nepi. Ndio ujue ku own a brand is not, yani si mchezo mdogo. Kuwa unamiliki brand ni moja, kuihudumia brand ni mbili, lakini pia kudumu kwenye game ya brand ni tatu. Ndio maana hafanyi vizuri kwenye mziki wake, hafanyi vizuri kwenye maisha yake ya kawaida, pia hafanyi vizuri kwenye life status yake. Sasa hivi tunaona kwa wasanii wenzake wote wako busy. Watu wako busy, mara wameitwa kwenye video wanashuti nyimbo, mara wanafanya nini. Yeye hawezi kupigiwa simu, anaacha kutumia akili yake kuumiza kichwa, ajue anafanyaje, anakuja kuja kuanza kutukana brand za watu. This Lux by T darling ni brand kwa ajili ya wadada wanaojielewa, sio wa aina yake. Pili na tatu, wenye mchezo wa kasamse dadangu. Pili na nne, wanaojua, walioambiwa wakasikia, wakipigiwa wanacheza wanalapu huku wanateleza bwana. Kwanza nimempa pole tu kama ndiyo yeye wa kwenda kukojoa kwenye choo kile, mkojo wa rangi ile. Bwana anataka dawa za UTI mumpe. You know what? Kitu kingine kilichonichekesha, kumbe mpaka sasa hivi bado anaenda hotelini, anaitwa na bwana kwenda kuliwa, alafu analazwa kwenye chumba single room. Baby girl, always mnalijua. Nikisema naenda kupiga picha hotelini, I book a suit, darling, because suit suits me. Ndio maana kitanda kilikuwa kidogo, utafikiri machela ya kubebea wagonjwa, alafu choo kiko kwa pembeni. Wewe how could you, baby girl, unalazwa chumba kama kile? How could you, darling? Hebu nenda sema na mganga wako dada yangu. Unaweza unapambana na Ankoti, kumbe waganga wako umewachanganya. Mganga bada umpelekee kuku, umeenda kumpa samaki. Mganga ananuka shombo kaliwa na paka. Mganga akikuomba mbuzi, peleka mbuzi. Usichanganye mambo. Mganga kalia nataka mbuzi, nataka mbuzi. Umempelekea fungu la samaki, pa mwenzako asubuhi kaliwa vidole vyote vimekuwa kuchuliwa na panya. Dawa hawezi kufanya dada yangu. Kwa hiyo hasira zako nataka uniletee bibi. Baby girl, mimi nakupiga no count na wewe unajua. Unajua na sio kama unajua unaigiza. Unajua kwa sababu ni mimi ndio shughuli na mimi nakwambiaga mimi muda na wewe nao. Yaani muda na wewe nao. Natafuta ewe nzuri na kaa kama hivi na makamera kiakia. Niko hapa nime glow like a motherfucker dot nata pampachi. Yaani nakuwa niko lele muda na wewe nao. Ila ninachotaka nikuelezee. Ninachotaka kitu kimoja tu nikuelezee ni hicho. Unatakiwa ufocus na vitu vyako vya muhimu. Ufocus na vitu vya muhimu. Yaani wewe una vitu vya muhimu.
Hauvitilii mkazo, hauvifanyii chochote. Unakuja unani wanikalia wanikalia oh. Si mwanenu ni mwana mwenzenu, anikalia dede kunite. Mimi si mwanenu ni mwana mwenzenu. Sio anzeni, sio kuniseti mambo. Msija mimi mganga wangu baada ya kumpa nini nikampa samaki. Mambo yakawa sio mambo. Sijui unanielewa? Wewe focus na vitu vyako. Wewe ni msanii, unaimba maskini ya Mungu, umejulikana kwa ajili ya kuimba. Hebu buni. Wakina wasanii wenzako huko jamani wanapewa mashow, sio mara sio wamepiga uwanja wa taifa, sio. Wewe vile havikutrige kichwa chako. Kwa nini uumii kwenye vitu vinavyokushughulisha? Unakuja kuumia kwenye mtu ambaye anakupita hela. Nina kwa mara ya kwanza na own my fucking brands. Sio ya kwanza. Si unajua mimi nina brand ya Luxury Wings ya matajiri ambao hujawahi kugusa. Ulinipigia hadi simu asubuhi, sio nina bwana wangu anataka kule, wewe una bwana wako kununulia nywele kwangu, mimi nataka ukojoe ukimbie. Hey, maana kuna kukojoa kulala, kuna kukojoa ukakimbia. Wewe usije ukakojoa ukakimbia nyoko rinyonyoko mafuta tawe. Una mtu wa kukununulia nywele kwangu mimi. Nikamwambia yeye nywele hiyo haipungui dola 3500. Walirudi. Dau lako nalijua. Dau lako mimi nalijua. Ukipewa 500,000 kakupendelea milioni ndio unalala siku tatu. Aje kununua nywele milioni 12 unataka ukimbie. Wewe bwana wewe poa wewe. Kwa nini kwanza unaniingiaga mimi maongoni na unajua uniwezi? Kwa nini unaniingia maongoni? Eh? Hatufanani kwa vyovyote. Tuko sasa hivi kama mbingu za nini vile? Mbingu tano tofauti. Upo huko mimi nipo huko. Na kuzidi akili, na kuzidi maarifa, na kuzidi hela, na kuzidi kila kitu. Wewe unastakiwa sasa ukae. Unapokuja yani mimi nitamani pale kipindi una flash product yangu, ulitakuwa uiflashie kwenye nyumba yako, ndani ya chumba chako. Chumbani kwako huwezi kwa sababu una mabutu ya nguo. Dada yangu una mabuntu ya nguo. Shuka ubadilishi siku 78 7. We mimi silali, sogea huku nilaze mgongo. Mimi nalala kitanda kilichonyooshwa, kimenyooshwa hivi pani kiingia hivi chwai sina nichachatiza. Pwa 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 ninataka oh, visibedi. Sasa wewe usiokuwa tu haujali usingizi wako, unaweza mimi ukaja kunipa pressure. Eh? Tafuta sehemu kwanza unaolala unyooshe. Huo unaota ndoto zinakuingia. Ukiingia huko unabadilisha maproducer. Unaacha kuwa na visilani na wenzako wanaokupita huko wakina Fina, si wakina nani walioingizana juzi tu na wanakuchanganya watoto yami wakina nani wako oh, wamekukalia koni. Shati la kijani ndio hilo, msimu wake unaisha hujaveshwa. Haikupi stress. Kumwandikia huko barua bi mkubwa, jamani na mimi nikumbuke kwenye show. Nipate riski, Juma RP, riski half P, riski ama P. Zote maiyo. Ukija unakuja kwenye kuja kunikalia mimi koni. Msichana, mimi huwezi kunikalia koni kwa sababu mimi ndiyo somo yako na unajua. Sio unajua moja, unajua 1 2 11 16. Si unajua? Wewe cheza na riski. Mganga anapokuomba mbuzi peleka mbuzi, usimpelekee samaki mganga akaja kuliwa vidole na panya akaja kuchanganyikiwa. Wewe mganga kaomba mbuzi, umempelekea nanilia samaki. Kwa nini? Kwa hiyo unachotakiwa ujue, jifunze kwanza kuwa class msafi, kwa sababu mwanamke mwenye akili zake timamu aliyoitwa na watu wazima akawaambiwa kitendo cha kuonesha kuwa unatumia choo cha namna ile, we bwana we meyo eti umeenda umefanya hapa, ule ndio mkojo wako. Sasa kama tu mwili wako hujali unakojoa kitu kile, wewe utakuwa una akili timamu? Unakojoaje vitu vya njano? We anakushinda maji ya madafu. Dafu buku. Jamani we mtoto kunywa dafu buku. Ah. Utachoma kizazi bure, bado unakojoa nanilia mkojo wa njano. Kojo pwie tu. Hello, excuse you. Unatembea unaenda chooni peku peku. Baby girl, hapa ninapokuambia nimekaa ndani but I use puss puss kukanyagia chini. I am too class more than you. That's why it's supposed to trigger on your heart, darling. Jamani, hakuna kitu kizuri kama unatakiwa ukae uzungukwe na watu wenye akili zao timamu. Yule kiumbe alikuwa anakuita, si ndio ulikuwa unamuita meneja wako si kwenye ile video? Pia naye ni akili zake, hana akili. Sijajua anafananiaje, but I know mnafanana vichwa. Mmeitana kwenye chumba cha single room. Baby girl, mimi nikiwa naenda hotelini siwezi kulala single room. Yesterday wewe kipindi naona video yako, mimi niko kwenye suit. Nimetoka kwenye event yangu nimelala suit. I afford suit by myself. Bitch, you can afford suit by yourself.
Unaitwa kwenda kupewa 500,000 kwenye chumba cha 150,000. Alafu unakuja unatukana a brand ambayo the most famous brand in Tanzania right away. Hello? Hizi lip balm baby girl uliziomba wewe Element kwa watu waliokuwa wamealikwa, na ukapiga simu ukitaka mimi sijui tuja. Mimi sina room ya wewe ya kupatana na wewe kwa sababu nina sababu tatu. You are too unclassic. Baby girl, you don't know yourself, au jui value yako, au jiheshimu. Ni jitu la sekrebekre uwanja wa ndege muda wote linakuwa pepe pepe, which mimi hiyo sio type ya wanawake naweza nikadili nao baby girl. Mimi nadili na wanawake na ngai wanawake, na hapa ipo waloambiwa wakasikia, walopigiwa wanacheza wanarapu huku wanateleza. Dada yangu, unanielewa mzeni? Ehe, ndio maana hamna mtaa niliyopita nikaambiwa ukipita utaona, ukienda huku utarudi. We mtoto kinachokuuma bishosie upati bwana wa mana na ilo umbo alomaliza Uturuki. Umeenda Uturuki huko wamekufyakua tumbo limekuwa kama umekatwa na nanilia hadi maskini vitako vyako vya ulizaliwa na Mungu navyo vimeondoka. Pata stress, vitako vyako vimeenda wapi? Kwa wewe haupati stress vile vitako alivyokupa Mungu, ukaenda kujifanya wewe mbunifu wa mambo. Oh, nimeenda, oh, sijui huku kaenda kunifanyaje. Oh, we surgery unaijua wewe? Nikutagie mimi wadada walofanya surgery unajua wewe? Wanapokuwaga mtoto mlembo namba 8 ananichanganya hata kumpenda tena na wewe kadiri kwanza na madaktari walokukwafua tumbo afu vitako vya original wakavinyonya na sindano. Sasa hivi umekaa hivi. Kama umechomwa afu umeiva juu huku mbichi. Hiyo itakuwa ikupe stress. Unavyofanya surgery my love, una surgery inataka mdada utulie, surgery inataka massage, utoke kwenye macho macho ya watu. Wewe umefanya surgery siku 7 na kutana naye Sinza wapi pale? Yuko juu ya gari hivi kama anaomba kula. Usotulia ni kutulia hata kusikiliza mwili wako upoe. Kwa siku 3 imekushinda. Wewe haujipendi wewe, upendi hata watu wanaokuzunguka maskini ya Mungu. Kwa hiyo una vitu vingi sana vya kufix. Ukifanya surgery cheap huku unakuwa umeoza ndani. Kwa hiyo ukijumlisha ile harufu ulozaliwa nayo ya komesha, upate na harufu ya drip za surgery pententa. Ukiunganisha na hapo unakuja kutengeneza nini? Wingu jeusi dadangu. Na ukimsikia tu mtu ananuka hadi anaambiwa ana wingu jeusi, huyo anuki kukomesha, ananuka kubaruza. Unanipata mzeni? Una mambo mengi sana ya wewe kufix kwanza, alafu ndio ukaja kuanza kulecture watu. Baby girl, you don't have a class even to throw out my lip balm. Hello? Na mimi mavya wake ndo nawataka vizuri. Mimi mavya wake wana nini? Sio dada mzeni? Tafuta, tumia muda wako mwingi sana kuinvest kutafuta hela. Ingiza kwanza hela, kuwa na hela, tutumie hata gari zinazofanana my love. Hapa sasa hivi unapokuwa live huo umevaa dhahabu hivi zinakuangalia kama nilivyofanya, almasi kwenye masikio na mambo mengi. Tuwe tunaongea lugha moja. Naweza hata kusema huyu dada inawezekana hata labda mimi nilinunua gramu 20 na kupita kila kitu. Eh? Wewe una streaming sijui una kitu gani, sijui una kitu gani. Wewe tafuta muda wa kutafuta kwanza hela. Uwe una hela. Habari ya kuwa staff star mwenda azimu, unakuwaje star mwenda azimu? Hauna hela. Eh? Unakuja sasa hivi unakuja unatafuta watu wa upi. Na hichi ninachokifanya najua kitakusaidia sana kwenye kari yako. Maana unajua ulipopotea. Haujulikani mchana wala hujulikani mchana wala jioni ya jua. Oh, ukitaka uniweze fanya wazi wakuone, maasidi wanyamaze, wasiseme wanongo. Jamani, lip balm ni shilingi 20,000 tu na unazipata kwa mawakala zetu wote Tanzania. Arusha wakina Nio Cosmetics wanazo, wakina Madam nani wanazo, Dar es Salaam kuna Janel Store, kuna mawakala ni wengi, tutawaposti. Lip balm unaipata kwa shilingi 20,000. Kama unataka kuwa wakala bado tuna nafasi, kwa sababu hii sasa hivi ndio brand inayoongelewa Tanzania, umeelewa? Kwa hiyo wewe kama una biashara yako na unataka uwe wakala wetu, unaingia Instagram, unachukua namba zetu, tunakupa ewe ya wewe kuwa wakala zetu. Uzuri wa mawakala zetu, ukisha kuwa wakala wetu, wewe mimi niachie matangazo mwenyewe, nitakubaluzia wateja watakufuata wewe, ila mimi nitafanya mwenyewe. Lip balm unavyoiona hivyo. Mambo lele lele muda wote. Si umenipata mzeni? Kwa hiyo before hujaja kutafuta watu kupigizana nao kelele, make sure mnaendana varu. Eh? Make sure mimi siwezi kuja hapa live ovyo ovyo kama unavyofanyaga. Live isiyokuwa na mantiki. Baby, nipo live lakini ninavyokuambia niko hapa Natangaza product yangu, sio product yangu nimeinunua, product yangu niliyoifuatilizia toka ikiwa inazaliwa. I spend a lot on it, motherfucker. Don't not shenti shenti polio. Oh. Kwenye stage ya maisha niloifikia kuna kitu hakuna mimi akinisumbui kama nikijua unaniletea mdomo na kubaruza kila sehemu. Eh? Shuka kwanza. Nenda nyumbani, hakikisha unalala haulali na mafurushi ndani. Unalala sehemu hauwezi mimi kulala hata sijui nani yangu hawezi kulala. Alafu ukija huku, oh, mimi star. Star. Unatoka kufanya makeup, umefanya hapa makeup, unaokota kipenzi chini unakivalia huku, blouse unaitolea kule. Una akili timamu wewe? While I'm walking on my closet room to find what I'm going to dress. Bitch, are you okay? Hey. Wewe. He? Hii ulitakiwa uwe nao, labda pia ingekuzidishia kitu. Hii hapa. Na ulikuwa unaitaka, ukamuomba mtu huko. Ukafanya na video. Sijui nani akaja kukutrigger. Baby, wanakutrigger kwa sababu wanajua kabisa hauna akili timamu. Baby, una jina kweli, lakini nataka nikuulize jina lako limekusaidia nini wewe? Mwezi ndio huyu umeisha, mimi madili nayakataa. Wewe una dili gani ulilopata? Eh? Wewe una dili gani ulilopata mwezi ndio hii imeisha? Na labda hii live hapa kidogo ikakuamshie kidogo, ujisikie umepata nanilia. Uwe umepata chochote kitu. Kwa hiyo una vitu vingi sana vya kwenda kufix kuliko kushindana na sisi ambao tunaweza tukakwambia hiki usifanye, fanya hiki uingize kitu. At the end of the day, unavyokuwa mtu maarufu sijui una nini alafu au una hela, ni kupigizana tu kelele baby. Watu maarufu wanatakiwa wagelezewe matendo yao. Ndio maana tunawapenda wakina Beyonce, tunawapenda wakina Rihanna, tunawapenda kwa sababu gani? Life status zao zinaniambia mimi nitakaa nitamwangalia Rihanna na kitu cha kuondoa. Haya wewe mimi najifunza kitu gani? Eh? Sio wahalifu wa ujiti, sio wa betete sempepe pa. Najifunza nini mimi? Njaa iliyokutawala. Eh? Hata skin care zetu hatupaki sehemu moja. Sidhani kama unayo kwanza. Sina uhakika kama unayo. Maana pia mchezo wa maji meyo. Maji uyapendi hatari. Oh, kwenye wengi unipulize oh. Baridi yako, baridi yako nione. Ha? Wewe, hebu nenda kwanza kafix. Waganga wanavyoomba mbuzi mpe mbuzi, wabata mpe bata. Habari mganga kaomba mbuzi umempelekea samaki. Amekula samaki, vidole vimeliwa na paka, hasiwezi kufanya dawa zako. Na wewe mganga wa kwanza ni wewe mwenyewe. Nenda kwenye mirror, kajiangalie kama una look 10 over 10, ila kama u look 10 over 10, shishumista una nini dada yangu? Ah, bwana we sawa ulie wewe sawa ulie. Japo una uso wa guzo sawa ulie. Kiasi chako udopoke kiasi ulie. Baby, pindi utakapokuwa umekuja umebadilisha life status yako, now we can battle. But now nimekupiga 10 over 10, 10 over 10 minus kule, so unatakiwa ukubali. Ukubali nini matokeo? Ameimba ile, kaimba sijui nani ile nyimbo, kubali matokeo. Na sasa hivi live nimekufanyia kukuboost tu. Jamani, huko watu wa vyama kama mnamuona mumuite kwenye show imtie ubize. Hayupo bize, ni akiamka anaenda kulewa, akitoka zake na 200,000 yake anaenda kunywa pombe yake moja. She's too unclassic. Unagombana na watu mabaya. Jana tupo katembea baa 10, kagombana na watu si watu wangapi. You don't know how to dress class, you don't know how to talk polite. Wewe tu ni mwanamke kwa sababu mwanamke. Sasa nataka nikugee sifa za mwanamke kiboko. Mwanamke kiboko kaajaliwa aiba ya kike. Anabana maneno ya kuyatoa, anaangalia nini anaposti, nini anaongea, wapi anaenda. Which kwenye hizi tabia huna hata moja. So sina kingine cha kukupa zaidi ya kugea somo. Nenda ka fix your life status. Jamani, mimi sasa hapa niko na nanelia maboldoza haya hapa. Uso wangu nataka nikarale, niwe lele lele usoni. Mambo yawe sentiment huko. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo at the matter of the fact, unavyokuja mwishoni kabisa unakuja kuniletea mimi mdomo na ukiwa unahisi kabisa nimekuzidi kila kitu. Baby girl, unatumia energy yako, which energy ungeitumia kwenye kuzunguka na maproducer, sasa hivi ungekuwa unaiti. Toka utoe ile nyimbo iliitigi miaka 50 kweusi, unaiti gani? Ukitoa nyimbo kila siku utakuwa unaimbia one. Umeona wewe kutoa nyimbo kwenda kuvaa miwigi ya rangi rangi, fake wigs ya mirangi mirangi, ukajimanua manua ndio unatoka. Sasa hivi tunataka mziki mzuri. Upo? Tunataka mziki mzuri.
Tusikilize kinanda cha msanii atuimbie nyimbo tu, lakini misauti ya kulopoka lopoka kule. We mimi saundi yangu ina trend kupita mziki wako. Usiokaa nikusaidie kupromoka mziki kako, unakuja kunifanyia mimi hasad minal hasada. We koma, we sema na waganga wako wakuelezee. Sema na waganga wako wakwambie. Ila shida mganga ndio huyo tena, kataka mbuzi umemgea nanilia vidaga mchele. Kaliwa mikono na panya. Maana nyumbani kwako mchafu, panya pui. Maisha haya sasa hivi nani umemsikia na nyumba yake ina panya? Si mnamuonaga akiingiaga live. Kwani anakaaga live hivi? Kaa hivi panzia kule zinasema zimenyooka kule unaziona nyumba. Kaa hivi. Mdada watu masikia Mungu, oh, nataka niingie naye kwenye blogs nimpe live. Oh, basi bitu tununue visofa, wakanunua visofa wakamwekea vile mwenzao michuzi alikuwa anaenda kulia juu ya masofa. Sasa hivi visofa vititu chi yuko pwi hawezi. Hamna live, hamna ukwaji. Bwana wewe, sijui unanichokozeaga nini usotulia. By the way guys, lip balm. Kwa hiyo kiasi ulie udugu, lakini wewe si wa kufanana wa kutupa brand yangu mimi chooni darling, kwa sababu wewe chooni ndipo unapolala. So ulivyoitupa chooni, I think like kama tu umeweka ndani kwako, kwa sababu panafanana ndani kwako. Mkojo wako kadili na watu huko, dili na juisi za mua dada yangu, madafu usisahau dada yangu, kunywa maji kwa wakati. Mkojo ule ni dalili mbaya, utakuja kuunguza kizazi. Mkojo wa mwanamke hauwezi kuwa vile. Sasa mkojo ndio vile huko, pasinuke shumista, pasinuke humia, pasinuke shibia. Kwa nini pasinuke? Pananuka kwa sababu umeona kilichotoa mkojo. Choo kichafu mtu kaenda kakalia kakojoa. Ah bwana jiwezi wasichana jamani, je mkiwa wachafu mnatisha. Hebu ogeni jamani. Hebu ogeni jamani na mnywe na maji. Kwa nini mtu kakojoe kisa? Sasa kama wewe muda wa kwenda kusafisha choo chako una, mimi nitakuja kukuelekeza nini wewe kwanza? Kasafishe choo, kojoa mkojo mweupe tuje kuongea. Na dawa utaenda kunywa zile maalbendazole, yanaitwaje zile albendazole? Oh, ah, sikamanalia. Ah. Mkojo ndo vile, ujijali maskini ya Mungu. Utakuja kuniambia mimi, unakuja kunielekeza nini? Hauna. By the way guys, napo unafanya ujinga kama ule, choo kichafu kama kile. Mimi unajua ni nini kinachokuzunguka. Dili na watu wenye akili timamu, watakwambia hiki usifanye, hiki ufanye. Hapa usiende, hapa uende. Kwa sababu hao watu wanakuwa wanakupenda na wanalinda brand yako. The fact unakuwa na mtu tu anajali kwa sababu mnatoka mnaenda mnalewa, mnarudi mnamaliza, Miss akupendi. Hauhitaji kila siku kulewa kwa sababu ni mtoto wa kike, alafu pia ni mama. So sioni kama unapata muda hata wa kudili na mtoto wako ikiwa Jumatatu Jumanne ni unalewa. Na unalewa in a very unclassic way. Unaweza ukawa unapenda kulewa, lakini tengeneza muda. Kuna muda unalewa zako nyumbani kwako. Unafanya homework na mtoto wako au ufanye homework na mwanao. So jiulize unamtengeneza aje kuwa nani mbeleni. Ikiwa kila siku anashuhudia mamake ni anatoka kirudi amelewa, kapigana mabaa, karudi kagombana na huyu, that's life is not suit you darling. Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu kaja kukusaidia wewe na career yako. Mabrandi makubwa hayawezi kukutazamia wewe kama kioo cha kufanya na wewe kitu, kwa sababu you don't have anything to prove. You have a class. Mwanamke mzuri yoyote unatakiwa uwe na haiba ya kike, na haiba ya kike iliongeleka Kiswahili, lakini kwa Kiingereza chake ndio unachotakiwa useme kuwa unatakiwa umaintain classic yako. In fact wewe una jina, kwa hiyo ukipigia jina lako ulikopo nayo, alafu pia ukawa na class, ungekuwa una in a lot baby girl. Umeelewa? Hata deals ungekuwa usainishi deals za milioni milioni baby. Si umeelewa? Mimi kama sasa hivi hamna brand yote inakuja hapa itaniita iniambie tu discuss deal under 20 million. Yani ni lazima iwe zaidi ya milioni 20. Because milioni 5, 3, 4, 10, bitch, I have that money even on my phone. Yani hapa tu ningekuonyesha salio tu hapa. Yani hiyo mimi ninayo kwenye salio langu la Tigo Pesa. So unaona different. Kwa hiyo tumia jina lako upate kitu. Ukishatumia jina lako umepata kitu. Tumia muda wako kuingiza kitu. Kwa sababu kuna ile sifa mimi ni mtu maarufu, alafu mtu maarufu hauna kitu, ni upumbavu. Mtu maarufu unapishana na fansi wako, fansi ana drive a car more than you bitch. Unatakiwa uende ulearn kitu kutoka kwake. Nenda jifunze kutoka kwake. Sio kila siku wewe ni kutafuta ugombane na huyu. Wewe toka umekuwa maarufu, umewahi kutangaza kitu gani wewe? Jina ndio hapo limeenda. Ulikopo unaiti ukifanya hata kitu hivi pa sasa hivi Ushafanya matukio yote, umekaa uchi, umefanya muda ndio umeenda my dear. Muda ndio unazidi kwenda. Unakuja kufa na stress za umaskini, stress za upoaji. Utakuja kujikuta unapata stress, unakuja kulaumu watu. Thanks for the gift guys. Si unaelewa? Kwa hiyo tumia muda wako vizuri kufix maisha yako kwanza. Yakisha kaa kwenye mstari, njoo ni collect mimi. Mimi najua wewe unacho cha kujifunza kwangu, but me I don't have anything to learn from you. Hello? Umeenda huko umecharuka, umefanya massage, surgery inataka mtu utulie, umeshindwa hata tu kukaa na watu. Wakakwambia hebu tulia kwanza ndani baby, usitokee hivi. Kuwa hapa kwanza, jitengeneze. By the way, surgery umefanya imeenda kuondoka na vitako vilivyopewa na Mungu. Sasa hivi hauna vitako vya Mungu, vitako vya surgery vimehama pa. Kwa hiyo tena kuja dua gani? He, haupatikani mchana, umeshindwa mchana na taa ya Mungu. Hautoweza usiku na taa ya mzungu dada yangu. Upo? Umeona mimi hata nikismile. Umetengeneza meno. Eh? Mimi nimetengeneza meno. Eh. Different hospital. Ndio ujue hata tuna hivyo. Mimi meno yangu yamenikosti ticket tu si chini ya milioni 16 kwenda kutengenezwa. Wewe umeenda kutengeneza meno milioni 1,300,000. Are you okay? Yamepangwa kila siku yanadondoka. Kitu sio kitu kayala. Kitu sio kitu kayala. Kitu sio Una bahati mbaya sana na vitu vya kutengeneza. Tengeneza vitu na hela. Tumia hela nyingi kwenye kufix mambo haya. Wewe umeenda umetengeneza meno, wamekupanga vibaya, kutwa yanadondoka. Wewe meno gani ukatengeneza milioni 1,200,000 meno kinywa kizima? Ya kwangu yamekosti dola 5,800 baby. One session. Nikienda session ya pili atakuwa nitafute 10,000. Kwa nini sije huku nikitafuta hela nitakuwa na muda mimi kuangalia umefanya nini? Usiokuwa na show miaka ndio imepita. Tumepita huko natembea mabango yote, hauna bango lako hata huyu dada yeye kabeba chungu hivi. Sasa hivi ukiingia kwa na trend watu wanaofanya kazi. Watu sasa hivi kutoa majina kishenzi shenzi wameacha. Mafansi wetu wanataka kujifunza bwana yeye. Eh? Nime show off my house, bitch show yours. Ili tuje hapa tuongee kitu kimoja. Show your house first. Where you sleep? Bado unalala kwenye studio apartment. Bado unagongewa na watu. Yani kuna watu mafansi wako mnakaa nao mna share corridor. Bitch, I don't share corridor na anybody. I live on my own fucking building. Hello? Una vitu vya kujifunza. Jifunze kwanza. Tafuta hela upate. Alafu na naomba hapa chini jamani mnitajie dawa za UTI. Dawa za UTI ndo nazitaka hapa juu ili nimtajie udada. Dawa nzuri za UTI naomba mnitajie hapa chini. Mimi nimesahau majina. Eh? Dawa za UTI jamani, mablendazole, mapechepeche. Wewe, even my smile it smile like oh classic way. Meno yako on point. Sijui nini kiko on point. Lakini wewe niyo pa kuja kutafuta watu ubaya every day, every night. Are you okay? Hey, hey. Sasa mimi ndo nakuelezea. Hapo kuna kitu natakiwa nikibadilishe chama yake ndo naelekea kuifunga hii live mwisho. Hey. Kitu si kitu mdomo. Unagombana na watu, haupati hela maskini. Kwa hiyo guys ndio hivyo. Kwa wale waliokuja kuniambia Uncle T pole, sijui nini. Mimi huyo hajawahi kuniumiza na kitu chochote kwa sababu najua tu maisha yake mwenyewe ni mtihani. Akatafute watu wazuri wa kukaa nao kwa mshauri, na nafikiri anapoteza watu wazuri kwa sababu anakujua kwingi. Thanks guys for the gift. Ana ujuaji mwingi afu kwenye unaambiwa kuna kutokujua afu ukajua kama hujui ukapata watu wakakujuza. Alafu kuna kutokujua afu una act unajua. Hiyo ni ugonjwa mkubwa sana. Kwa hiyo kwa muda huu hapa sasa hivi kuna vitu nilivyokugaia, kuna unachochukua chukua, lakini una jina kweli, ila mimi I don't wish you to be my brand ambassador. Even mtu akiniambia sasa hivi unataka sisi star gani wa kike, sidhani kama kuna mtu mwenye biashara yake anakutamania wewe uwe kama yani uwe kama mhamasishaji, si ndio? Kuna vitu unavifanya una act so childish darling. Tumia muda wako kufix mambo yako, mimi ya kwangu huyawezi. Nimekupiga 10 over 10 minus nothing. So ulitakuwa hapo utulie ufikirie. I own two luxury company kwenye umri huu. Azuma, Azuma, Azuma za UTI. Anywe ya Azuma. Mama Azuma. Na Azuma ukiinywa sasa, nikupe masharti ya Azuma dada yangu. Azuma unapoinywa, utulie ndani unywe maji mengi. Inakinduka, utakinduka miguu juu pa.
Gani hapa live? Baby, today was today and I'm out because mimi jamani ni CEO wa makampuni, so na muda mrefu sana wa kuandaa kazi. Sina muda hapa wa kupiga porojo, na nyinyi wapenzi wangu mnaonifuatilia, inatakiwa ni kitu kizuri sana. Kuna watu kama hawa kenge bro, ukija hapa unawaongelea tu unavyojisikia, kwa sababu they don't beat you anywhere. You understand the fact? Yes. Hawana akili timamu. Tumieni akili zenu, uzuri wenu, majina yenu. Kama wewe mtu una majina, tumia hivyo vitu kuvikuingizia hela. At the end of the day useme mimi nilikuwaga maarufu, lakini umaarufu wangu ulinisaidia hiki, ulinisaidia. Lakini umaarufu unakugaya aina tofauti tofauti ya maradhi. Leo una kaswende, kesho UTI, kesho mgongo, kesho kutwa vitako vimeondoka, leo hiyo mimi sijisikii hiyo. Mara amezima mavioni huko kakutwa amefloat anatoka madamu kila sehemu. Hii sio umaarufu mzuri. Mimi ndio hivyo, hata sitaki kuwa maarufu. Mimi nataka niwe mtu maarufu lakini wa mfano, because I have to earn a lot. Ili wewe unapokuja unapokutana na mimi useme yes, kuna kitu najifunza kutoka kwa Anko T. Asanteni na karibuni, tusiache kuhakikisha unakuwa tajiri kwenye umri wako. Uenjoy pesa yako vizuri. Sio, unaelewa? Yes. Lakini vitu vingine watu wewe sijui nani maarufu, kama mtu maarufu na unampita kila kitu, mwambie wewe sogea huko kaoge bwana wewe. Akuache upike zako miogo yako huko, mambo yaende. Sio, unaelewa vizuri eh? Kwa sasa hivi hapa ninavyokuambia ni saa 5 dakika 17. Natakiwa nimalizie kufanya skin care yangu, nifanye kazi, niandae ratiba ya kesho. Yes, tomorrow na tomorrow. Nawapenda, asanteni, nawafurahia sana. Kila siku nikiwepo nawafurahia. Na hope leo mmepata kitu cha kujifunza. Always natakaga mnapokujaga kwenye live zangu tusipate tu ya male, lakini pia muondoke na kitu.